Nilionayo inatokana na namna ambavyo nyinyi mmetafasiri maisha yangu katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Tangu nimeingia airport, mapokezi, watu nilioona barabarani, wa kila kada na kila makundi, wamenitia moyo na kuweka deni ndani ya moyo wangu, jambo ambalo ninahitaji msaada wa Mungu ili niweze kutimiza kiu na shauku mlionayo ya kuwa mtumishi mwema na mtetezi wa wanyonge na kila mtu kupata haki yake. Nimekabidhi ofisi kutokana na maamuzi ya rais wetu Daktari Samia ya kuona ninafaa kumsaidia katika kipande cha Arusha na kunipa nafasi ya kuwa mkuu wenu wa mkoa. Maamuzi hayo yalipata baraka zote kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ambapo nilikuwa na hudumu katika nafasi ya mwenezi, kazi niliyoifanya kwa miezi 5. Kwangu sio muda niliokaa, kwangu alama gani nimeacha. Na naomba mbele ya viongozi wangu wa dini niwaahidi wananchi wa mkoa wa Arusha, kamwe sitawageuka, kamwe sitaungana na mafisadi kukandamiza haki zenu, na siku zote nitakuwa sauti yenu mpaka ukamilifu wa dahari. Namshukuru sana Mungu kwa kuendelea kunipa afya njema, lakini namshukuru zaidi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuisikia sauti ya Mungu, na mimi naamini Mungu ataendelea kusema naye juu yangu kwa kuwa na nia njema na Watanzania walio wengi. Na kishukuru Chama cha Mapinduzi kimeendelea kutoka Umoja wa Vijana Dar es Salaam, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na hatimaye leo mkuu wa mkoa wa Arusha. Haya yote nisingeweza kuyapata kama ningelikuwa niko nje ya CCM. Kwa hiyo sina budi kuwashukuru sana wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kunipa ridhaa hiyo. Bila maombi Makonda asingekuwepo. Hata kwenye ziara zangu za uenezi tumekosa kosa kama mara tatu hivi kupoteza maisha, lakini kwa neema na mapenzi ya Mungu tupo hai. Na mimi wanawaambia sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu. Ninawashukuru sana watumishi wa Mungu wa madhehebu yote, wameendelea kunilea, kuniombea, na wakati mwingine Mungu amesema nao juu ya maisha yangu, nami nikasikiliza maelekezo yao, na ndio maana naona utukufu hadi utukufu. Nawashukuru wazee wangu, wazee wote, na hapa wakiwakilishwa na mzee wangu. Yuko wapi Lingwa nani wetu? Sogea huku mzee wakuone. Mmemwona mjamuona? Alafu tunanichezea mimi, kuna watu kama hawa. Nawashukuru sana wazee wangu kwa mapokezi mazuri walionipa, kwa dua njema walizonifanyia. Rafiki yangu mmoja kiongozi akaniuliza, wewe kila mahala unaenda kupewa uchifu. Huu uchifu si utagombana? Umeenda kwa Masai wamekupa, umeenda huko Iringa wamekupa, Mbeya wamekupa, Mwanza, Shinyanga, wewe utagombana huu uchifu. Nikamwambia a, kwa sababu wananipa kwa kibali cha Mungu. Kwa nawashukuru sana heshima walionipa, dua walizonifanyia, sala walizofanya, na wengine tunapoongea hivi wako kwenye maombi. Hakika kila walichokifanya kwangu Mungu akawatendee maradufu, na akawainulia wahitaji kwenye mahitaji yao, akawainulia watu kama ambavyo Mungu amewainua kwa ajili yangu. Ndani nimesema mambo sita, na hayo mambo sita ni mawazo nilionayo, lakini ili aende kwenye utendaji wa kazi lazima nikae na rasi, nikae na wakuu wa wilaya. Ila mimi huwa ni muumini wa kuwasikiliza sana wananchi. Lazima nifanye ziara kwa wananchi, mniambie, ili yale tunayowaza sisi viongozi wenu yafanane na mahitaji na kiu ya majibu ya changamoto zenu. Kwa nitakuja kwenye wilaya zote sita, tutafanya mikutano ya hadhara, tutafanya mikutano ya ndani, ili tupate sauti moja katika mambo ambayo rais wetu anataka tuyafanye. La pili, niwaombeni tuwe na umoja wana Arusha. Hakuna maendeleo kama hakuna umoja. Tukishikamana bila kujali dini, kabila wala chama, tutapiga hatua. Mkoa huu nisingependa uwe ni mkoa wa malumbano ya kisiasa. Mkoa huu nisingependa uwe ni mkoa wa watu kunyosheana vidole. Nataka mkoa huu uwe ni mkoa wa kuleta matokeo yanayojenga uchumi imara kwa wananchi wake. Kila mwananchi ajisikie fahari kufanya biashara. Natamani huu mkoa tuuze mpaka baridi. Nataka baridi iwe ni bidhaa. Watu wanaohangaika na joto waje wanunue nini? Maana yake hoteli zetu zitajaa, walima mchicha watauza, nyanya, bilinganya, pilipili zitanunuliwa na maisha yetu yatakuwa mazuri. Kwa niombe sana tushikamane. Nafahamu wanasiasa wanawaza, oh, amekuja kuja kutukandamiza. Hapana, mimi sijaja kutengua torati. Kwa hiyo hata mkiwa na mipango yenu hivyo vyama vingine, mkijisikia kunishirikisha nishirikisheni. Mkihitaji hata mchango wa mafuta, kama tuna uwezo kama mkoa tutawachangia ili tuijenge Arusha yetu. Jambo la tatu, nafahamu Arusha ni mji wa kitalii. Daktari Samia ameamua kwa makusudi kuipendelea Arusha, hata akamtoa mwanawe wa pekee ili aje aungane nanyi. Angeweza kuniacha nikafanya kazi ya uenezi, na amesema mwenyewe nimeifanya vizuri, nimeifanya vibaya. Wangapi walifurahia kazi ya uenezi? Lakini kwa kuwapendeni wana Arusha, akasema Makonda, nenda kaanzie pale alipoishia kaka yako Mongella. Na katika utalii maeneo matatu, utalii wa kwanza ambao Daktari Samia ameufanya ni kufanya Royal Tour. Na alipotoka Marekani, kituo chake cha kwanza katika nchi yetu ya Tanzania, alitua KIA kuja kusema nanyi.
Katika uzinduzi wa Royal Tour alitaka kila kijana, kila mama, kila muuza mchicha amletee mtu mwenye pesa ili maisha yake yaende.